Katika safari mojawapo pia kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania imekuwa ikipatikana kupitia kwenye chaneli yako pendwa. Endelea kutufuatilia, hakikisha pia una subscribe. Mimi naitwa Kevin. Karibu sana pia kwenye Instagram pamoja na Twitter, hata Facebook pia inapatikana kwa jina la Kevin Novat. Alafu baada ya hapo pia tunapeana information nyingine kibao. Hakikisha kwa kiasi kikubwa pia unaendelea kufuatilia na kuweza kuacha maoni yako mara baada ya kuzipata taarifa mbalimbali. Naandika moja kati ya watangazaji wa soka ambao na wakubali zaidi anaitwa Gharib Mzinga, moja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri hata kwenye ligi za Ujerumani. Na juu utakuwa unafahamu, lakini sio kuhusu story yake, ni kuhusu story ya Simba na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ameandika na kalamu yake yenye wino mweusi, na hivyo ameukoleza katika maandishi ambayo pasina shaka utakuwa unauelewa juu yake. Mimi ninayekuletea taarifa hizi kwa kiasi kikubwa niko tayari pia kukufahamisha mara baada ya kufanya mapitio na kuona ni taarifa inayofaa kukufikia. Pengine kuna wanaoichukulia poa au kawaida kwa RS Berkane kupewa adhabu kutoka CAF kutokana na matendo yasiyo ya kinidhamu katika mchezo. Hili limefanyika kunako dimba la Benjamin Mkapa na likaonekana na Watanzania, lakini unaelezwa nyuma ya pazia yako mengi yaliyofanyika pale RS Berkane Morocco, wakati Simba waliposafiri kwenda kucheza dhidi yao na kufungwa goli 2-0. Na kukumbusha kuwa rais wa RS Berkane Fouzi Lekjaa ndio rais wa shirikisho la soka barani huko Morocco, na kwa kiasi kubwa anatambulika na soka ama shirikisho la soka barani Afrika. Ni miongoni mwa wanaume wachache Afrika wenye ushawishi na nguvu kubwa katika soka. Mbali na hilo, ni makamu wa rais wa CAF. Kama haitoshi, ni mjumbe binafsi na wa rais wa FIFA Gianni Infantino. Huyo ndio game changer wa Berkane na soka la Morocco kwa miaka hii. Berkane imekuwa kubwa Afrika kutokana na yeye. Ukiugusa ama ukiigusa Berkane namna yoyote, basi umemgusa huyu kijana shupavu na mzee ambaye anategemewa kwenye soka pale Morocco. Adhabu hii ni maana yake Simba ni moja ya bidhaa yenye thamani katika soka na bidhaa za CAF ambao wenyewe wanazitegemea, ina nguvu kubwa kuliko hata Berkane na Fauza. Mara ngapi Simba imelalamikiwa kwa vitendo visivyo rafiki? Umewahi kusikia imepewa walau onyo? Hapana. Ni kwa nini? Wakati huu ambao CAF ipo chini ya Motsepe, moja kati ya mambo yaliyorejea tena na kufanya vizuri kwa timu za nchini ama chini ya jangwa la Sahara. Huu ni msimu wa pili, klabu 8 za maeneo zinatoka katika hatua ya makundi. Klabu zimekuwa na nguvu walau kushindana na kaskazini. Angalia Mamelodi Sundowns, Petro Atletico de Luanda, TP di Mazembe kutoka pale Congo, Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini. Zina nguvu ya kufika mbali katika mashindano wanayoshiriki, ikiwezekana kubeba ubingwa. Wakati huu ukizigusa klabu za Sub Sahara, umemgusa Motsepe ambaye yeye kwa kiasi kikubwa ndiye ambaye anaangalia kitu gani kitachofanya uhakika huo. Lakini kwa kiasi kikubwa the return of Africans in power ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitazamwa kwa kiasi kikubwa. Mtazamo wa Jeff Lea, mmoja wa wachambuzi ambaye binafsi nao na husudu kutokana na kile wanachokifanya. Klabu ya kusini mwa jangwa la Sahara sio sahihi kusema zimerejea kwenye ubora. South Africa clubs zimekuwa zinafanya vizuri mashindano ya Afrika kwa miaka 10 iliyopita. Katika wakati huo both Sundowns, Mamelodi pamoja na Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates hata SuperSport wamecheza fainali katika mashindano ya CAF yote mawili, na Mamelodi Sundowns wakabeba ndoo mwaka 2016. Hata timu ndogo kama Galaxy, Marumo Gallants, Amazulu, Platinum Stars, SuperSport United, Cape Town City, zote hizi zimecheza mashindano na Pirates, Chiefs, Mamelodi Sundowns, Amazulu na zingine mbalimbali, wote wamefika hatua za makundi. So ni swala la lililoletwa na Motsepe, ni swala ambalo limekuwa linatokea mara kadhaa. Ni mambo ambayo yanatakiwa kutazamwa na kuipa Simba heshima kama bidhaa muhimu kwa CAF. Hii ndiyo maana ukitazama jinsi na namna ambavyo adhabu imetolewa, unakubaliana nami kwamba iko nguvu kubwa ambayo Simba wameshakwisha kuitumia, na hivyo wanavuna matunda ya nguvu zao walizozitumia kwa miaka kadhaa. Tuwapongeze uongozi wa Simba chini ya CEO Barbara Gonzalez, mwenyekiti ambaye alikuwa ni Mohamed Dewji, hivi sasa akiwa ni rais wa heshima, lakini pia mwenyekiti wa sasa.
Muhina Try Again, ambaye kwa kiasi kikubwa kazi kubwa na wale ambao majina yao si makubwa kwa Simba lakini ni makubwa kwa matendo wanayofanya, akiwemo moja kati ya watu ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwa karibu, Abbas Ali, miongoni mwa vijana ambao pale Simba na wenyewe wanafanya kazi kubwa. Amekuwa akitangulia kwenye safari mbalimbali na kubwa ambazo Simba anasafiri kwenye mataifa ambayo mara kadhaa hawakuwahi kwenda huko, na mara nyingine ndio mara yao ya kwanza kufika, na hivyo yeye amekuwa akifika kama sehemu ya maandalizi, matayarisho na ya awali pia kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Umesikia kuhusiana na adhabu ambayo amepewa Berkane mara baada ya kufanya fujo katika mchezo wa awali ambao ulichezwa pale nyumbani kwao, lakini hapa nyumbani nchini Tanzania ikiwa ni adhabu tatu kali kwa Berkane katika mechi iliyochezwa Februari 27, 2022, Simba wakiwa ugenini, mashabiki wa RS Berkane walishambulia wachezaji wa Simba kwa kurusha chupa. Berkane wamepigwa faini ya dola za Kimarekani 8,000. Adhabu ya pili katika mchezo wa Dar es Salaam, ofisa wa Berkane aliingia uwanjani kwa kuzuia mchezo kwa takriban dakika 5 huku akiwataka wachezaji kuungana naye kugoma kwa madai ya mwamuzi amewaonea. Bodi ya nidhamu ya CAF imeamua kumfungia miezi 12 Majid Muran kwa kitendo chake hicho kuingia uwanjani cha kufanya vurugu huku pia akizuia mchezo. La tatu ama adhabu ya tatu, RS Berkane kama club wamekumbana na faini ya dola za Kimarekani 100,000 kutokana na kitendo hicho cha Madrane kuzuia mchezo. Ikumbukwe mara baada ya mechi ya Dar es Salaam, Berkane waliwasilisha barua ya kulalamika kuonewa, huku malalamiko yakielezwa kwa mwamuzi Jacques Ndala Ngambo kutoka Kongo ambaye bado anaendelea kupiga mzigo kama kawaida katika michuano hiyo, lakini pia hata hivyo katika michuano mingine akitarajiwa kuweza kupewa nafasi ya kuchezesha mchezo wao wote. Itakumbukwa mchezo wa mwisho wa Simba utapigwa Aprili 3 katika uwanja wa Mkapa ama dimba la Mkapa pale Dar es Salaam. Itakuwa dhidi ya US Gendarmerie ambayo kwa kiasi kikubwa inatoka pale Nigeria, na utakuwa mchezo wa mwisho utakaoamua kama Simba atatinga robo finali ama itakuwaje. Maombi yako ni yapi? Najua kama Mtanzania unatamani kuiona Simba ikitinga hatua robo finali na baadaye pia kufanya vizuri katika michuano hiyo huko mbeleni. Kinachosubiriwa hivi sasa, Simba endapo kama akishinda kwenye mchezo huo maana yake atafikisha alama 10, na hivyo itasubiriwa kati ya mchezo watakaocheza Berkane pamoja na wenzao pale juu kwa maana ya ASEC Mimosas. Yeyote atakayeshinda katika mchezo huu atasonga mbele na kumsubiri kati ya Simba na Gendarmerie, ambayo kwa kiasi kikubwa Simba anataka kupata matokeo ya alama 3 ili kuweza kusonga mbele katika hatua hiyo ya robo finali. Matokeo mengine ambayo ni possible yanaweza kutokea kwenye mchezo ni kama Gendarmerie yeye atamkazia Simba kwa maana ya sare, ikawa Simba akawa na alama 8. Wakati huo Berkane akafungwa dhidi yake na ASEC Mimosas, manake ASEC atasonga mbele na kuangalia kati ya Simba na RS Berkane yupi atasonga mbele, manake Simba akipata sare anafikisha alama 8, huku Berkane yeye akifungwa manake atasalia na alama zake 7, kitu ambacho pia kitamtengenezea mazingira magumu na hivyo kuweza kumpa Simba nafasi ya kusonga mbele. Wakati huo huo pia ASEC Mimosas ana nafasi kubwa sana ya kusonga mbele endapo kama atapata sare au ushindi katika mchezo huo.